Private jet ya Diamond Platnumz.
Asikose kutupandisha si mashabiki zake angalau mara moja moja.
Karibuni. Oyo oyo.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ, heno heno upate raha duniani. Peruvu mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno asante.
Diamond Platnumz.
Platnumz Simba.
Hivi ukiangalia kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki pekee Tanzania ambaye anafanya vizuri sana kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava?
Yule jamaa tangu mwanzo alianza kutarget katika nyimbo zake alikuwa na target sana kwenye video kali ili aweze kutanuka ni kibiashara. Kwa kitendo kile ndio kilichomfanya yule bwana kimpeleke mbali zaidi kutokana na video zake zile. Yaani mziki anaujua yule jamaa sasa hivi. Ameenda na target hiyo ya kibiashara kwa sababu ya video kali alikuwa anafanya. Ndio.
E bwana, mwanamuziki Diamond Platnumz sasa hivi inasemekana kwamba ana mpango wa kumiliki private jet. Mzee, ikoje hii wewe kama ni moja ya mashabiki wa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz?
Inawezekana kwake yeye ni rahisi sana kwa sababu pesa anapata, anapiga show nje, ana mabusiness yake mengi. Inawezekana kabisa ni. Inawezekana. Hey.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kumiliki ndege ni kitu kidogo sana kwake.
Yani inawezekana, yani bila nini inawezekana kwa sababu kama ameweza kumiliki baadhi ya vyombo vya habari na nini ambavyo wasanii wengine hawajawahi kufanya, inawezekana. Hey, inawezekana.
Kwa hiyo ni mambo madogo haya kwa Diamond Platnumz.
Sana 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 sana, mambo madogo sana kwa Diamond. Jamaa anaweza sema hata hivyo kachelewa tu, lakini inawezekana kabisa.
Inawezekana kabisa Diamond Platnumz kumiliki private jet.
Inawezekana, inawezekana kumiliki private jet. Kwa sababu gani? Yule jamaa muangalia tu, ukimwangalia tu jinsi alivyo unajua tu huyu jamaa kweli anaweza. Kama aliweza kusaidia kaya mia ngapi sijui kulipia kodi, hii private jet atashindwa?
Ilikuwa kaya 500 zile za watu maskini.
Ya, kaya 500 ambayo hamna mtu mwingine aliweza kufanya hivyo, hata matajiri wakubwa wakina Mo, Bakhresa nani hajawahi kufanya hivyo, lakini yeye kafanya hivyo na kaweza. Ni msanii ambaye ukiangalia wengi wamemtangulia, lakini yeye kaweza kufanya. Ni kitu cha kawaida tu, inawezekana.
Kwa haraka haraka ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava, lakini wasanii hawa hawafanyi mambo makubwa kama mambo ambayo Diamond Platnumz anayafanya.
Ni kweli, kwa sababu kutokana na nini? Yeye anapata wadhamini wakubwa, sio kuwataja naweza nikawataja au ni vipi sijajua.
Au wapotezee tu.
Hamna shida basi. Hao wadhamini wakubwa hawa anaowapata wanawekeza hela kwake kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Kwa hiyo ndio maana anaweza kusema kama vile alivyosema analipwa milioni 200 kwa mwezi, kwa wiki milioni 55 analipwa jamaa. Sasa inaweza, yani jamaa ni mtu hatari, hatari sana yule bwana. Hawezekani kitu hata kwa vyovyote, huwezi kumlinganisha na mtu yoyote. Ndio.
Diamond anakuambia yeye anataka yani show zake zile show za Diamond Platnumz anakuambia kama mtonyo mdogo hawezi kupanda jukwani.
Ni kweli, na alianza hiyo tangu kipindi fulani hivi mziki kabla hajabaniwa na jamaa zetu redio hii jirani hii. Jamaa alishasemaga show zake bila milioni 10 afanyi, na ndo msimamo wake ambao umemfanya sasa leo hii anaonekana na thamani, na ndo tunaiona sasa hivi.
Watu ukiangalia maoni kwenye mitandao inasemekana kwamba mambo makubwa na mazito ambayo Diamond anayafanya kama anaonesha jeuri hivi kwa wasanii wengine ambao nao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Je, ni kweli kwamba Diamond anafanya jeuri haya mambo makubwa ambayo anayafanya?
Blaza, ukiwa na pesa, pesa haijifichi bana. Yaani ile yote kwa sababu ya pesa. Hata mimi ningekuwa nina pesa, ningefanya mambo makubwa na yangeonekana, siwezi nikajificha. Kwa mtu ambaye anasema anajificha, alafu ni msanii, ana hela, muongo, ana hela. Tunaona baadhi ya wasanii hawana hela, wana act tu maisha yao. Lakini jamaa anaishi maisha real kabisa yani.
Kwa hiyo wasanii wengine wana fake life.
Wana fake life sana sana yani sana. Sana bro. Sana bro.
Unadhani kwa nini Diamond Platnumz huwa hapendi sana ku fake life?
Sasa anafiki vipi life wakati pesa anapata? Akienda kupiga show nje anapata pesa. Akipiga hapa hapa Dar es Salaam tu, hapa hapa tu Tanzania anapata pesa. Mitandaoni humu ndo yeye yani ameishika mitandao, yani yeye ndo ana kiki kuliko msanii mwingine yoyote. Sasa kwa nini afeki? Hawezi kufeki.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kateka mitandao yote.
Ah, vibaya mno bro. Mimi mwenyewe binafsi hela yangu naipoteza kwa ajili ya ujamaa. Daily naeka mabando humu kwa ajili ya kumfuatilia ujamaa yani.
Diamond.
Diamond ujamaa yani. Yaani da, sijui nisemeje tu. Lakini huyu jamaa bwana hatari sana.
Kwani ukiangalia hivi Diamond, kwa nini watu wengi sana wanamkubali? Ana kitu gani cha ziada hivi?
Ah, yule jamaa bwana yule anajua kucheza na watu. Kwanza yule jamaa anajua kumiliki stage. Yule jamaa vile vile sio mchoyo. Ninaposema sio mchoyo namaanisha, hemu angalia pale yeye alivyo. Ana mabodyguard. Ana wacheza show. Ana company za watu ambao wote anawalipa wale. Kwa ndio maana watu wanampenda kutokana na kwamba ana roho mbaya, ana umimi yule, kwamba kujiona yeye alichokipata yeye ndio hicho hicho, lakini yeye umimi hana, anagawana na wenzie kile kidogo anachokipata. Ndio maana jamaa watu wanampenda sana yule mshikaji Platinum Simba.
Diamond Platnumz. Inasemekana Diamond Platnumz ana mikoba ya wazee ndio inamung'alisha Diamond Platnumz. Ni kweli jamaa na mikoba na mizizi mzee baba?
Amna hii mikoba, kama ni mikoba basi wengi wangekuwa na mikoba wangekuwa inawaangalisha. Sasa mbona wengine mikoba hawaendi kuifanya mikoba? Mikoba hiyo mikoba gani ya kwake yeye tu peke yake? Hamna mikoba. Siku zote ukifanikiwa mambo kama haya huwa yapo yanatokea. Fanya unavyojua wewe. Hata leo hii mimi nimefanikiwa ghafla hapa imetokea, watu watasema ah, huyu jamaa kuna kitu anachokitumia huyu na nini, kumbe hamna. Yaani jitihada na juhudi za mchizi tu mwenyewe yule jamaa ujue halali, yani yeye kutwa kuchwa, yani yeye yuko anawaza kazi tu kazi tu. Ndio maana watu wanasema hivyo. Si unajua ndio ukishakosa la kuongea lazima wakwambie una mikoba, mara sijui filmaso, mara sijui nini. Ah, yote yote heli tu, madam mwana mambo yake yanaenda basi hivyo.
Hivi ulishawahi kutafakari kwa nini Diamond Platnumz kwenye mziki anafanya vizuri sana, lakini kwenye mahusiano Diamond kama anafeli kwa kiasi kikubwa sana? Mitandaoni maoni yamekuwa mengi sana kuhusu hili mzee, unaweza kutuweka wazi kwa watazamaji pale?
Unajua nini bro? Ukiwa star kwanza uoi, cha kwanza ukiwa star, na ukiwa star kuishi na mwanamke mmoja kazi sana, kwa sababu wengi wazuri unakutana nao. Sasa utakuwa na yupi? Lazima utakuwa huyu anakutaka, huyu anakutaka, kwa lazima ile kafanyaje? So yeye ni ustar wake ndo unamsababisha we hivyo. Ingekuwa sio star basi asingeweza kuwa hivyo, hata wanawake wasingembabaikia yani. Ni hivyo yani.
Warembo walikuwa wanamuona Diamond Platnumz sijui domo kubwa sijui nini, so handsome, lakini sasa hivi wale wale warembo wanamfuata wenyewe huko DM kumejaa Mondi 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 Mondi, naomba bwana tubang pamoja.
Blaza, hela ndo kila kitu katika hii dunia, sikwambie mtu. Yote hela, ukishakuwa na hela, wewe hata uweje, kila mtu atakupenda tu. Mwanzo alikuwa hana hela, ndio maana alikuwa anaongea vile warembo na nini, lakini kwa hela ndo kila kitu, asikwambie mtu. Kwa ni hela ndo yote, kwa sababu ya hela. Hata uweje, hela ndo inaongea. Ndio maana unaona watu wana japo mwanzo alikuwa anamponda, alikuwa hana hela, afu kipindi hicho ndo jina linaanza anza nini. Sasa hivi jina kubwa, wewe msanii gani Afrika? Msanii gani Afrika kama Mondi? Hakuna. Tuongee ukweli. Ndio hivyo.
Wanaosema kwamba Diamond analinga, ni kweli Diamond analinga kweli mzee ukiangalia?
Ah, Diamond alingi, yule mtu wa watu alingi. Angekuwa analinga yule mwana kwanza, cha kwanza. Yani sijui ningesemaje, angekuwa ni yani afanye hata zile pati pati zake na watu nini, angekuwa anafanyia zake nje, lakini anafanyia hapa hapa na nini. Alingi, sema tu kwa sababu kashakuwa star, kumkaribia hata kumgusa au kumsogelea yule jamaa sasa hivi imekuwa kazi kubwa sana. Huwezi kumgusa yule jamaa, analindwa, lazima utamwona analinga kwa sababu wale mabodyguard wanamlinda. Hata kama una shida zako huwezi kuzielezea kwa sababu wale mabodyguard wanamlinda na nini, huwezi kupata nafasi ya kumkaribia. Ndio hicho, ndio maana watu wanasema analinga, lakini mwana alingi, watu kibao anawasaidia yule mchizi. Watu wengi anawasaidia.
Kwa hiyo Diamond halingi kabisa.
Kabisa, alingi yule mwana, yule mwana alingi, ana malingo yani. Mwana anajua ana malingo.
Mbona kuna muda mwingine Diamond anakuwa unakuta labda anajipiga picha akiwa na hesabu minoti nini? Sio malingo yale kweli?
Sasa unajua nini? Lazima ajivunie kwa sababu yule katoka katika maisha ya kimaskini, unajua eh? Kama toka katika maisha ya kimaskini, sasa hivi kapata. Lazima aonyeshe alichonacho, ndio maana anapiga mapicha manini na nini.
Ili kwamba yani mjue kwamba maisha yake naye anayoyafanya ya mziki yanamlipa. Ili hata kama wewe una mtoto wako mruhusu naye afanye umziki. Ndo maana yake yule bwana anafanya vile, lakini sio kama analinga kuonyesha yale mahela kukushawishi wewe sasa na wewe upigane ufanye kazi kwa bidii upate kama zile alizonazo yeye. Ndo maana yake yule mwana.
Hivi Diamond na Alikiba ni nani ambaye unamuona mkali kwenye game ya mziki wa Bongo Flava? Yaani Alikiba na Diamond nani mkali?
Da, yani blaza hapo sawa sawa, unachukua benzi unaliweka hapa, alafu unachukua kile kigari kinaitwa mgongo wa chura kibubutu na kiweka hapa. Vitu viwili tofauti yani.
Diamond hana vitu vya ziada kweli ambavyo vinamsaidia kweli mpaka kumfikisha level kama hizi?
Yeye anacheza na mziki mzuri, na huu mziki mzuri anaocheza yeye ni mziki wa kubeng club nini hivi vile, anaenda na jinsi mziki unavyotaka. Anajua kuuchezea mziki. Tofauti na mtu mwingine, yeye mziki wake yeye unakuta mziki wake yeye wa kulalamika tu, kulalamika tu. Sasa unalalamika, wabongo wanataka ngoma za mapenzi, ngoma ambazo ukiingia club una bang nini unaruka. Lakini sasa wewe mziki wako kila siku sijui huwezi. Ni hivyo yani.
Diamond kuonesha mafanikio yake hadharani ni halali kweli ama kama anazingua hivi?
Hamna halali sana kuonyesha anachokivuna kutokana na kazi anayoifanya. Najua kuna wengine tunaona kama vile jamaa na nani, lakini yeye anaonyesha anachokivuna kupitia mziki wake. Mimi mwenyewe pia mtu wa kujionyesha, lazima nitajionyesha. Yaani mimi na yule bwana yani rafiki yangu da. Yaani sijui tofauti yetu nini, lakini hata mimi mwenyewe napenda vile. Hata mimi ningekuwa na hivyo vitu lazima ningekuwa najionyesha, napiga picha nini nionekane fresh. Ili kesho kesho kutwa mtu hawezi kujua huyu kaiba kafanya, lakini unajua sasa huyu anapata kutokana na kazi yake. Ni hivyo.
Ulishawahi kujipiga picha ukiwa na minoti ama ndege na wewe hivi nini vyombo vile, yani kumiliki vitu vya thamani hivi ukaamua kujipiga navyo picha na ukaposti?
Mimi nilipiga picha nikiwa na wanangu tu nikajiposti, lakini sio kupiga picha na miela na nini sina, najivunia hichi nilicho nacho watoto wangu nikapiga nao picha najiposti.
Au sio? Neno moja kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kwa mafanikio yake ambayo anayaonesha na pia kusaidia wanyonge hasa kuwalipia watu kodi kama alivyofanya mwaka jana.
Ni kweli neno moja bwana kwa ujamaa, ongeze bidii. Bidii aiongeze, na vile vile huyu bwana yani awe mtu ambaye mwenye kujitolea na kutokukata tamaa. Japo watu wanamkatisha tamaa, lakini asikate tamaa pia. Ajitume zaidi na zaidi hapa alipo, yani afike mbali zaidi. Sisi tunaona bado, japo yeye anaweza akachukulia namna gani, sisi tunaona bado. Ajitume zaidi na zaidi ili afike mbali zaidi.
Private jet ya Diamond Platnumz.
Asikose kutupandisha sisi mashabiki zake angalau mara moja moja.
Kwenda hata angalau Kigoma, Mwanza huko.
Hata Kigoma, Mwanza, wapi kwenye show zake. Jamani, mimi napanda gari, nyinyi pandeni private jet. Mashabiki zangu ambao anatuhoji maswali labda tukipatia kwenye redio zake hizi media zake, basi hao watu wangu 10 watapanda private jet, watakuja kwenye show yangu, mimi nitapanda gari au tunakuwepo naye kwenye ndege moja, inapendeza pia.
Kwa hiyo private jet asipande mwenyewe, lazima awashirikishe na mashabiki, au sio?
Na mashabiki zake tuionje pia.
Asiwatenge.
Situtenge.
Kwa sababu wewe ni moja ya shabiki ambaye unaweka bando kila siku kwa ajili ya kumwangalia Diamond Platnumz.
Yaani niko tayari nisile mchana, lakini niweke bando kwenye simu nimfuatilie mchizi anachokifanya.
Kuna jamaa aliniambia kwamba nyumbani kwenye flash yake ana nyimbo 100 za Diamond Platnumz, lakini ya Alikiba hana hata moja. Vipi kwa upande wako?
Yaani huyo bwana na mimi ni sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo, hususan kwamba ni hivyo hivyo pia. Ngoma nyingi nazo pia mimi mwenyewe za huyu bwana, sio uongo. Kwa sababu jamaa anajua, sio kama za wengine sina nazo, lakini isipokuwa yeye ndo zinazidi zaidi, na kwa sababu yeye anajua na mimi na mapenzi nayo huyu bwana. Kwa hata leo hii ukiuliza mtoto mdogo kuhusu Mondi na huyo bwana uliomtaja huyo, atakwambia mimi namjua Mondi, hawezi kukwambia mimi namjua huyu Kiba, kwa sababu Mondi mtu wa watu. Kuanzia watoto wadogo, vijana, wazee na kadhalika, wote wanamjua. Mtu ambaye anajua jamaa.
Sawa sawa. Hivi jina lako nani bro?
Mimi bwana naitwa Mwaka, lakini alimaarufu naitwa Gideon Mwakapusia.
Bwana, shukrani sana kwa maneno mazuri ambayo umeongea kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao.
Na mimi nashukuru bwana. Nashukuru sana ndugu yangu. Nipo kazini hapa ofisini.
Shukrani sana. PTVTanzania ulishawahi kuiona?
Sana sana naifuatilia sana. Kama kale kapimbi kale nakaangaliaga sana kale kajamaa kama kaojioji kale. Namfuatilia sana yule jamaa ajifanya kaka mdogo wake sio kaka yake Konde Boy, namfuatilia sana yule.
Au sio?
Sana.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Karibuni. Oyo oyo.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Sawa, mimi mwenyewe pia ni hivyo hivyo.
Tunaangalia PTV Tanzania kwa raha zetu. Nawe pia angalia PTV Tanzania au PTV TZ heno heno upate raha duniani. Peruvumo mwanangu upate burudani, subscribe kwa raha zako. Heno heno, asante.